الله وبركاته. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani kheri zote zinapatikana katika jambo hilo. Ikhwatal iman, kama mnavyoshuhudia kwamba sasa tunaishi katika ayami alula min shahri Sha'ban, mwezi huu ambao unafuata baada yake mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na mwezi huu una mambo mengi ambayo tunajifunza ndani yake kutoka katika salafu saleh. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewahi kuonekana akifunga kwa wingi sana katika mwezi huu kuliko miezi mingine yote ambayo ni miezi ambayo sio mwezi wa Ramadhan. Alipoulizwa alisema, dhalika liannahu shahrun yaghfulu nnasu fihi wa huwa shahrun baina Rajab wa Ramadhan. Mwezi huu unashughulika nao sana kwa ibada hii ya funga, kwa sababu ni mwezi ambao watu wengi hughafilika nao kutokamana na miezi miwili mitukufu, mmoja katika hurum Rajab na mmoja utukufu wake unajulikana, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watu huangalia miezi miwili zaidi kuliko kuangalia mwezi huu wa Shaaban, wakashughulika sana na utukufu wa mwezi wa Rajab, na hiyo ni haki yao, kwa sababu ndani yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposomewa zile aya alitubainishia kwamba hurum ni miezi minne, Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajab. Watu wakapatiliza kwa maneno walioambiwa na Mola wake, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwa hiyo unapokuja mwezi wa Shaaban, watu kama hu relax kidogo, wakasema tunatafuta nguvu sasa kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakauachia mwezi wa Shaabani ukapita hivi hivi. Mnafanya makosa. Huu ni mwezi sio wa kuachiwa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad katuambia hadithi katika mwezi huu wa Ramadhan wa Shaaban, jambo kubwa linatokea idha ntasafa Shaaban, unapofika mwezi 15 au nusu ya Shaaban, nadhara Allahu ta'ala ila khalqihi, ittalaa ala khalqihi, Mwenyezi Mungu huwaangalia waja wake na kuwatizama. Fayaghfiru lijamii khalqihi, akawasamehe waja wake ambao amewatizama katika siku 15 hizo za mwezi wa Shaaban, illa limushrikin wa mushahin, ada mushrikin wa mushahin, watu wawili tu wakawa hawana msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ikifika mwezi 15 mwezi wa Shaaban, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatufunza mambo ambayo ni ya kuzingatiwa sana. Mwenyezi Mungu huwatizama waja wake akawasamehe wote, lakini msamaha huo ukazuiwa kwa watu wawili. Watu wawili hao miongoni mwao ni mushrik, mshirikina, haupati msamaha huo katika nisfu ya Shaaban. Wa pili mushahin. Mushahin ni yule ambaye ana ugomvi na ndugu yake, ni yule ambaye hasemezani na mwenzake, yule ambaye kuna adui kati yake na ndugu yake. Sisi Waislamu tumefundishwa kwamba Waislamu ni ndugu zetu, tuna haki ya kuwapa haki zao zilizokaririwa katika vitabu, na ukhuwatul islamiyya.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliutangaza sana wakati wa uhai wake. Ulamaa faqassamu al-ukhuwata baina qismain, ukhuwata al-amma wal khassa. Wanachuoni wakaugawa udugu katika Uislamu katika sehemu mbili, udugu am na khas. Am ni wote wale ambao ni ndugu zako Waislamu, kuna mambo yao, lakini pia kuna udugu hasa ambao baadhi yao wameuzungumza kwamba udugu huu udugu mzito sana. Kila Muislamu ni ndugu yako taba, lakini unakuja udugu na usuhuba ule wa kupendana na mwenzako Muislamu, mapenzi ya hali ya juu. Lakini udugu huu unaweza ukaharibiwa, iwe am au khas, kutokamana na misukosuko na mambo ya dunia. Ndugu wakawa hawasemeshani, ndugu hawazikani, ndugu hawauziani, ndugu hawatembeleani, ndugu hawasemezani, ndugu hawafanyiani lolote lile katika maisha yao. Inapofika siku ya Shaaban, hawa wako hatarini. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya hapo katika hadithi nyingi amezungumzia ile kumhama na kumpa mgongo ndugu yako, madhara yake. Na sisi tunaishi katika maisha ambayo wengi wetu hayo tunayapuuza kutokamana na mambo mengi tu yanayotokea katika maisha yetu ya kila siku. Inawezekana ikawa ujirani, inawezekana ikawa kazini tunapofanya kazi, inawezekana ikawa kwa sababu ya mipaka ya viwanja na nyumba, inawezekana ikawa kwa sababu ya biashara, inawezekana pia ikawa kwa sababu ya siasa. Ule udugu ukawa haupewi thamani yake katika ulimwengu wa Kiislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin, si halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake Muislamu, yani kumkata akamhama kwa maneno, kwa bashasha, kwa kila kitu, mhama kwa muda wa siku tatu. Ukapita siku tatu, basi ukipita usiku wa tatu, katika hadithi ya Abi Daud ambayo ulama wanasema ni sahihi, na ndio maana wakachukua tahadhari kubwa kwa hadithi hii. Anasema atakayemhama ndugu yake baada ya siku tatu, famata kana min ahli nar, anakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Rawahu Abu Daud. Man hajara fawqa thalathin famata kana min ahli nnari au dakhala nnar au kama qala Rasulullah, atakayemhama ndugu yake zaidi ya siku tatu akafa, atakuwa miongoni mwa watu wa motoni, kwa kumhama ndugu yako Muislamu. Hadithi tuliyoisoma la yahillu limuslimin ni hadithun muttafaqun alayh, kaipokea Imam Muslim na Imam Bukhari. La yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin fayaltaqiyani fayuridu hadha wa yuridu hadha wa khayruhuma man yabda'u akhahu bisalam. Wawili hawa wakahamana wakakatana kwa muda wa siku tatu, huyu akikutana na huyu anampa mgongo, na huyu akikutana na yule anampa mgongo, yani hataki hata kumuona sura yake. Mtume anasema na mbora wao wawili hao waliovurugana wakakatana mapande ni yule mwenye kuanza kumpa ndugu yake salamu. Anavunja ule uzio wa ugomvi kwa kumpa salamu, assalamu alaikum. Hata kama hatoitikia, ubora umeondoka nao wewe, kwa sababu umeanza kuzungumza baada ya kufungiana midomo, umeanza kumpa uso wa bashasha baada ya kukunjiana sura, umeanza kuamiliana naye baada ya kukatika muamala wenu kati yao. Huu udugu unatakiwa uchungwe sana, usije katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban ikawa mambo ndo yale aliyoyazungumza Bwana Mtume, watu wawili, mshirikina na mwenye ugomvi na ndugu yake, msamaha haupatikani. Ndugu zangu, hadithi hizi zinaungwa mkono sana na hadithi nyingine ya Bwana Mtume sahihi. Anasema Mwenyezi Mungu katika siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, turfa'ul a'mal, amali zinarufaishwa kwake, zinanyanyuliwa, zinapelekwa kwake subhanahu wa ta'ala. Fayughfaru likulli abdin lam yushrik billah shay'an, anasamehewa kila mmoja katika siku hizo ambaye hakumshirikisha na Mwenyezi Mungu kitu chochote. Anasema illa abdun au rajulun kana bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa yule mtu ambaye kati yake na ndugu yake kuna magombano, kuna ugomvi, kuna ustesi kama wanavyosema.
Hawa wawili Allah anasema undhuru ilaihima hatta yastaliha, hawa waacheni kwanza wasiingie katika msamaha wa Allah mpaka wapatane. Hapa unakuja kusoma kwamba kazi ya kwamba tunawaona ndugu zetu waliogombana, kazi ya kuwapatanisha ni jambo la wajibu kwetu Waislamu, ili waungane na wenzao katika msamaha, hususan katika mwezi huu wa Shaaban. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Hakuna kheri katika mazungumzo mengi wanayozungumza watu isipokuwa katika mambo matatu: mwenye kuamrisha watu kutoa sadaka kwa sababu watu wanahitaji, au mwenye kuamrisha watu kufanya mema kwa sababu wema unahitajika kila pahali, au mwenye kusuluhisha kati ya wawili waliogombana. Ukitaka kupata mema mazuri makubwa kabisa ambayo hakuna mtu mwingine atakayokwenda nayo makubwa hayo kama wewe ulioyafanya, fanya jambo la kusuluhisha watu, islahu dhati lbain. Unaipita daraja ya saim, mwenye kusali, kwa sababu umewafanya watu waliokuwa katika ugomvi warudi tena katika hali njema. Ndio hayo mambo matatu Qur'ani imetusisitiza tusiyaache. Ndugu zangu, mbele yetu na siku 15 za mwezi wa Shaaban ziko karibu. Mbele yetu kuna huu siku au kuna wakati Lailatun Nisf, kuna huo wakati ambao unakuja. Sayandhuru wa yattali'u Allahu subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, Allah atawaangalia waja wake, fayaghfiru lahum, au mimine msamaha wake. Wa kulluna nahtaju ghufranahu, sote hakuna asiyetaka msamaha wa Allah. Lakini wawili chonde chonde, watu wawili hawatoupata msamaha huo, tusiwe miongoni mwao. Mushrikun, mushrik ni maarufu kwa sababu kwetu imekuwa kama maji ya kunywa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa makubwa na madogo. Na mtu wa pili ni yule mtu ambaye ana ugomvi na ndugu zake. Ndugu zangu, katika ukhuwa alhaqiqiya alkhasa ambao ni vizuri ni uzungumze kabla ya kushuka katika mimbari hii, ambao usitupite udugu huu. Udugu huu una nguzo tatu muhimu sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Ulama wamezitaja hizi nguzo tatu katika ukhuwatul khassa. Ndiyo, kila mtu anaweza akawa ndugu yako Muislamu kama tulivyozungumza, lakini kuna baadhi ya watu ule udugu unakuwa mkubwa zaidi. Fulani ni ndugu yangu, lakini yeye na fulani udugu wao ni mkubwa sana. Ule ni udugu hasa, urafiki wa ndani, as-suhbatu lillah, alhubbu lillah, mnasuhubiana kwa ajili ya Allah, mnapendana kwa ajili ya Allah. Usuhuba huu nguzo zake tatu muhimu sana. Usuhuba huu nao ujira wake nao ni mkubwa, kwa sababu mtu huwa anasuhubiana na ndugu yake, anampenda ndugu yake, si kwa sababu eti ana mali au kwa sababu eti ana sura nzuri au kwa sababu eti ni mambo ya kidunia ya kibiashara. Anampenda kwa ajili ya Allah, awe na mali asiwe na mali, yuhibbuhu lillah. Iwe kuna ribati ya biashara kusiwe na biashara, yuhibbuhu lillah. Al-ukhuwa al-khassa, huu nguzo zake ni tatu. Nguzo ya kwanza almal, yani yajibu an tunfiqa malahu li akhik, yajibu an tu'tiyah, yajibu an tasuddu haja, yajibu an tasudda hajatahu wa faqrahu wa daina. Mali yako isalitishe kwa ndugu yako huyo, uwezo wako usalitishe kwa ndugu yako huo, haki yake. Sayyidina Ali ibn al-Husayn radhiyallahu anhu siku moja aliwahi kuwauliza watu waliomzunguka, akawauliza swali, hal yastati'u ahadukum an yudkhila yadahu fi kummi akhihi au fi kisihi wa yukhriju minhu shay'an, je, mmoja wenu kati yenu nyinyi anaweza kuingiza mkono ndani ya koti au kanzu au mfuko wa ndugu yake akatoa chochote akachukua bila ya ruksa ya ndugu yake, na ndugu yake akawa yuko radhi naye, yupo katika nyinyi? Wale wakasema, nani anayeweza haya? Yani uingize mkono mfukoni mwangu alafu utoke na noti alafu mimi nikutizame tu alafu wewe unakwenda. Nani anayeweza hayo? Wanamwambia, nani anaweza hayo?
Na katika sisi kweli haya yatakuwa mambo ya ajabu. Wa fulani kaja akaingiza mkono katoa kitu kenda zake, na wewe uko radhi kabisa. Anasema hakuna anayeweza hayo. Akawaambia falastum bi ikhwan, basi huo udugu tunaozungumza bado haujafika kwenu. Huo udugu haswa alhaqiqiya bado haujafika kwenu, yaani mpaka ufike kiwango hicho kwamba fulani kaja katia mkono katika mfuko wako, alafu katoka na waraqatin au waraqataini hamra, alafu wewe unasema alhamdulillah, ndugu yangu umechukua haki yako. Au amekuja nyumbani kwako amepata kimefunikwa chakula katika vile vifuniko vile vya Kiswahili, akaondoa akaosha mkono akapiga, na mwenyewe hujafika. Kisha ukafika wewe ukatizama ukasema alhamdulillah, kweli sasa umenishiba ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu wa kweli. Au ukampata nyumbani kwako, kaenda kakaa, utafikiria ndio mwenye nyumba pale, mguu juu ya mguu, anasema lete chipsi, lete kuku, na wewe mwenyewe hupo. Kama udugu haujafika kiasi hicho, bado hamjapendana. Udugu tunaozungumza huu ni udugu hasa ambao unatokezea kwa baadhi ya watu, na udugu huu ndio uliozungumzwa pia, unafikia urafiki katika Qur'an. Laisa ala al-a'ma haraj wala ala al-a'raji haraj wala ala al-maridhi haraj. Mwisho aya hii, soma Suratu Nur katika aya ya 61. Allah anawapa idhni watu kula katika majumba fulani fulani. Miongoni mwa majumba hayo akayataja majumba ya mama zenu, baba zenu, wajomba zenu, mahalo zenu, mashangazi zenu. Mwisho akasema au ma malaktum mafatihahu au sadiqikum, au majumba ya wale ambao mmemiliki funguo zao, yani makeateka, au rafiki zenu. Hakuna junaa kula chakula. Baadhi ya ulama wanasema sababu nuzuli katika aya hii, mtu alikuwa anaondoka anaacha nyumba yake, kuna mtu anamkabidhi funguo za nyumba, anamkabidhi funguo za nyumba yake, kisha anamwambia utakachokipata nyumbani kula tu, anaondoka. Sasa wale watu walikuwa wakiwa na matunda matunda, chakula, mtu akaondoka labda wiki, anaona nisije nikala nikapata dhambi, kwa sababu hajanipa antibi nafsin, nafsi yake haijatulia, nikapata dhambi. Waislamu walikuwa wanaogopa hilo. Wanasema aya hizi zikashuka kuwapa ruksa watu katika majumba hayo yaliyotajwa, lakini mahala shahid, au ma malaktum mafatihahu, au mliomiliki funguo zao, ndio hao waliokuachieni funguo za nyumba zao, au katika tafsiri nyingine, au wale watumwa wenu ambao mmewamiliki, au marafiki zenu, sadiqikum, ile mali yake, chakula chake ambacho yeye anakichuma kwa tabu, kwa jasho, kwa shida, wewe unaweza ukafika pale ukawa unakula bila kukukaripia, naye akawa na furaha, kwa sababu anasema huyu ni ndugu yangu. Na baadhi ya masahaba walikuwa wanatuonyesha mfano mkubwa juu ya hilo. Inasemekana, anazungumzwa na Abdullah ibn Umar, anasema wakati wa zama zetu lililetwa kichwa cha mbuzi kikapelekewa mmoja katika Waislamu pale. Yule aliyepelekewa akasema, inna akhi huwa fi amasi alhajati minni wa ahwaju minni ilay, ndugu yangu pale hii anahitaji zaidi kuliko mimi. Huu ndio mfano, anahitaji zaidi kuliko mimi, mpelekee. Akapelekewa naye akasema fulani anahitaji zaidi kuliko mimi, mpelekee. Akapelekewa na mwingine akasema fulani anahitaji zaidi kuliko mimi, mpelekee. Kichwa kikazunguka mpaka kikafika nyumba saba hakijapokelewa, kwa sababu wote kila mmoja anampendelea ndugu yake. Udugu utaupata wapi katika neema hizi zetu? Bali leo ukiletewa wewe unasema kila mwaka uje hapa. Hao hapo hao ni katika wale makhurafi hapo, hao ni katika wale ambao hata sadaka haifai kuwapa. Yani bado wewe unawazungumza vibaya ndugu zako Waislamu. Ule udugu usiwepo katika umma wa Kiislamu, bali utizame udugu huu na picha hii ya udugu ndio ile ile aliyokuwa nayo Bwana Mtume alipowaunganisha udugu wa Waislamu walipofika zao Madina. Alifanya nini Mtume? Akha baina Rabi Saad ibn Rabi wa Abdurrahman ibn Auf. Mtume alisema Abdurrahman ibn Auf al-Muhajir, ndugu yako ni Saad ibn Rabi al-Ansari. Saad ibn Rabi al-Ansari akamwambiaje Abdurrahman ibn Auf, mimi nina mashamba mawili, aktharu al-ansari malan, chukua nusu niachie nusu, au chukua moja niachie moja, bali mimi nina wake wawili, Mmoja nitamuacha, akimaliza eda muoe wewe, uchukue na umekuja huna mke. Haya ndiyo mfano wa udugu tunaozungumza. Bali ilikuwa ndugu huyu anamrithi ndugu yake anapokufa katika Uislamu, isipokuwa hii ilikuja kufutwa baada ya kushuka aya za mawarithi. Lakini ilikuwa ukifa unarithiwa kwa sababu ya ule udugu na urafiki mkubwa. Huu inaweza ikafika mwezi wa Shaaban kumetokea magomvi mbalimbali baina ya ndugu hao, kwa sababu kunatokea changamoto nyingi. Haki yake ya kwanza, haqul mali, ile mali yake ambayo kuwa anayo aisalitishe kwa ajili ya ndugu yake, amfae ndugu yake. Tulizungumza katika hikam alizokuja nazo Mustafa Sibai rahmatullahi alayhi, alisema akhuka wa sadiquka alhaq, ndugu yako na rafiki yako wa kweli, man yaftahu laka qalbak wa yaftahu laka jaibak, ni yule ambaye kwanza kafungua moyo wako, kafungua moyo wake kwa ajili yako, alafu si moyo tu kaacha wazi, na mfuko wake kaacha wazi. Kama mnakumbuka hili tulilizungumza kwamba unaweza ukaingiza mkono katika mfuko wake na ukatoka na kiasi chochote bila yeye kukunja uso, bali utamwona na tabasamu kwa sababu umefanya kinachomfurahisha.
Na akitaka kukuita anaweza akakuita
Wewe mimi, badala ya kuita wewe wewe, kwamba wewe na yeye ni sawa tu, wewe ni yeye na yeye ni wewe. Huu udugu umepotea katika enzi zetu hizi, bali masahaba na tabi'in na salafu salih, udugu huu ulikuwepo. Mara mwingine mtu anajua kwamba ndugu yake ana deni, amekopa, lakini bado hajalipa, na pengine anazungumzwa vibaya, na pengine amekuwa bankrupt, hana kitu, basi anakwenda kwa siri, anakwenda anamlipia, asema hili deni nimemlipia fulani. Fulani anakuja anamwambia, bwana, deni lako ushalipiwa na nani hamjui, ameshalipiwa na ndugu yake. Bali wanasema salafu saleh, mtu alikuwa anakufa anaacha watoto, watoto wale wadogo wadogo wanakuja wanalelewa kwa muda wa miaka 40, hawaoni tofauti ya baba yao kuwepo wala kutokuwepo. Anayewalea ni ndugu na rafiki wa mtu aliyeondoka, baba yule, anawasomesha, anawaangalia. Hayo yetu leo hayapo. Watu leo wana mali hata hawajui wazifanye nini, lakini wanashindwa kumsomesha mtoto mmoja tu wa Kiislamu ambaye gharama lake labda mpaka amalize masomo ya chuo kikuu itakuwa milioni 10 tu, kama zitazidi, kama zitafika. Lakini ana hiari afanye upuzi katika mali yake, asisaidie ndugu zake, bali hao siwasaidie, bali wale watu wako wa karibu nao. Je, rafiki zako wa ndani, ukhuwa, unafanya nini? Ibada hizi leo na udugu huu haupo. Nguzo ya kwanza hiyo. Bali nguzo ya pili wanasema nafsi yako, antusaidahu, ni umsaidie, au antadaa nafsahu tahta amri, akihitajia msaada wowote wa hali. Unamwona huyu ndugu yuko mbele, bali hata hajahitajia, anajua tu fulani kafikwa na jambo fulani, yeye amefika pale. Leo kuna harusi yake, kuna nikaa anaozesha mwanawe, kuna maziko, kuna nini, yeye yuko pale kwa ajili ya kiwiliwili chake kumsaidia ndugu yake na kumpa support katika mambo yanayotokea. Mengi yanatokea, yuko naye pamoja katika kila jambo lake. Huyu ni ndugu wa kweli. Akhuka akhuk man la akha lahu kadhahibin ila haijai bila silah. Bali nguzo ya tatu wanasema lisanuk, ni ulimi wako kwake. Sasa uhifadhi ulimi wake kwa ndugu yake huyu, kwa rafiki yake huyu, usimtukane, usimsengenye, usimuumbue, usimtolee aibu yake, kwa sababu marafiki mara nyingi huwa ndo wanajuana na aibu nyingi anazijua mwenzake. Sasa isiwe sababu kwa kujuana naye ikawa unawaambia watu, fulani si mtu, fulani ni shetani, fulani limbukeni, unamtolea aibu zake. Kalla, abadan, hakuna asiyekosea. Mshairi mmoja aliwahi kusema, man dha alladhi ma saa qattu wa man alladhi lahu alhusna faqat, ni nani huyo ambaye hajawaipo kukosea na ni nani huyo ambaye faili yake ina mazuri matupu? Hakuna. Kwa hiyo muhifadhi ndugu yako na rafiki yako na sahibi yako, usimsengenye, bali wewe uwe una dafe masengenyo ukiyaona kwa ndugu yako unamtetea, tadhubu anhu, bali wewe ndo unarudisha zile tuhuma mbaya mbaya na kila aina ya machafu, bali umsaidie, useme naye kwa maneno mazuri. Kama unamnasihi, umnasihi kwa njia ambayo humbughudhi, humuudhi. Nguzo tatu hizi za usuhuba wa kweli leo ukizitupa katika jamii yetu, Huzipati, bali udugu huu hupati, bali unaweza ukakuta kundi la Waislamu ndugu zao Waislamu, wao makafiri kwao ni bora kuliko Waislamu, wao manasara kwa wao wanaamiliana nao vizuri hata kuliko ndugu zao Waislamu. Wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa visingizio visivyokuwa vya maana wala vya kisheria ndani ya Uislamu. Leo Uislamu umechinjwa kabisa kwa sababu ya ufahamu potofu wa dini, namna watu wanavyotakiwa kufahamu. Mwenyezi Mungu atujalie katika huu mwezi wa Shaaban tuzipate khairati zake. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'anul Karim, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-laghwi wa fuduli al-khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم سادتنا الكرام أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم ولذكر الله تعالى.